Hizo nguo hizo ni zangu na mume wangu. Nahitaji unifulie jioni navaa. Sijui unanielewa? Alafu hivyo mama, mbona kila siku napenda sana kufuafua? Hivi unajua hii sabuni tunaokota hii? Hizi sabuni zinanunuliwa. Kazi kufuafua tu. Sasa sikia. Hivi kinachokufanya uendelee kung'ang'ania hapa nyumbani ni kitu gani? Wakati wewe una kwako na una familia. Hivi kwa nini mama usituache hapa ukatupa mimi na mume wangu? Eh? Kwa sababu inafika hatua nahitaji nimpe mahaba mume wangu. Nahitaji nikipita pale sebuleni nipite na kanga moja. Lakini nikikuona wewe mama unanizibia zibia tu kumpa mahaba mume wangu. Kitu gani? Mama naomba urudi kwenu.
Nimekusikia mwanangu.
Umenisikia eh?
Nimekuelewa mwanangu.
Alafu kitu kingine nadhani mume wangu anataka kukwambia, sema tu anashindwa. Kwa hiyo mimi nimeamua niwe msemaji wake. Kwa hiyo cha kufanya hapo mamangu, kusanya vilago vyako vyote uondoke. Utaondoka?
Nitaenda atakapokuja mwanangu nitamuelezea nianipe nauli niondoke nyumbani.
Alafu kingine kuna vyombo vichafu pale utavikosha. Ukihitaji ugali utapika, maana mboga ipo. Sawa?
Sawa.
Muone. Unanitilisha huruma hapa, lazima uondoke. Unamtilia huruma nani? Asante kwa kunielewa.
Wao watoto wetu utaona watoto wengine makoo yasiofundika ndo kama haya. Nilimwambia njoo uoe nyumbani huku kijijini. Oh, mjini, mjini. Matokeo haya nanyanyasika mama mtu. Haya, ipo siku itaisha.
Yeah. Vipi mke wangu?
Mume wangu hata sio kweli.
Aha.
Yaani mume wangu, hivi mimi mama yako akunifanyia hivi kweli?
Mama anaumwa au?
Bora hata angekuwa naumwa.
Mamangu mimi au na namuongelea nani?
Eh, ndio mamako.
Mamangu. Eh, amefanyaje?
Yaani mume wangu, mimi si unaziona zile nguo nilizozifua? Nimezifua zile nguo nakwambia mama katoka huko ndani alikotoka, nakwambia kazichukua nguo zote kazitupa chini. Nikamuuliza mama unafanya kitu gani? Eti mtoto tulia wewe. Hivi mama, alafu mume wangu sio siku moja wala sio siku ya pili. Mume wangu mama yako ndo kazi yake. Kwanza ukiondoka kazini yeye kazi yake kuamka saa 4. Yaani mama yako nikawa yaani ananitumikisha mimi, yani nimekuwa kama mfanyakazi humu ndani. Hivi kwa nini mama yako ananifanyia hivi mume wangu? Au kisa nimekupenda wewe?
Unajua sijaelewa. Mbona mamangu hana pigo hizo?
Mume wangu, mimi ndo nakaa naye hapa mama, namuona tabia zake zote. Wewe huwezi kumuona kwa sababu unashinda kazini. Yaani mama yako yani kabadilika sana. Yaani inafika hatua ni mpaka natamani sasa niondoke hapa niwachie huru, yaani mtu na mwanae muishi. Maana mimi naona kama sina thamani hapa, nadharauliwa tu na mamako. Yaani kanifanya sijui kama hivi mume wangu. Basi mume wangu mimi nilikuwa tu naomba. Mimi naomba niondoke, alafu ubaki na mamako. Kwa sababu nahisi kama
Mke wangu, swala la kuondoka ni ngumu. Unajua namna nakupenda. Si unanielewa?
unajua.
Ni swala la kukaa chini na kuona tunafanyaje ili swala hili liishe. Hilo swala la kuondoka mama sahau. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni tushauriane tunafanya fanyaje mambo yakae sawa, ila swala wewe kuondoka hilo potezea, fanya kama vile umesahau.
Unajua mume wangu, mpaka imefika hatua hii Nishavumilia sana, nimevumilia vya kutosha. Kwa sasa hivi amenifika hapa, nimeamua nikwambie. Unajua nimevumilia kwa kipindi kirefu sana. Yaani mpaka nimechukua hiyo hatua ya kuondoka. Ya amenifika hapa, mimi siwezi kukaa pamoja na mama. Siwezi. Kwa sababu ananikwaza, yani ananikwaza, yani Mungu wangu nisaidie. Basi Mungu cha kufanya. Naomba tu mimi uniruhusu ili niwape ule wewe na mama yako mwisho humu ndani.
Sasa ngoja sasa mke wangu. Mimi jambo hili sawa nitashughulikia, lakini habari za wewe kuondoka hapa nyumbani hiyo haiwezekani ujue.
Sawa mume wangu, lakini mimi nilikuwa na wazo.
Yaani arudi mkoa, si ndio?
Arudi kijijini akapumzike.
Hapo kama hapo muongea vizuri, kama kanaingia ka idea hapo. Arudi mkoa. Sasa nitazungumza naye.
Alafu tutaangalia mambo mengine atakapokuwa, kwa sababu mimi siwezi. Kama mama akishindwa kurudi kijijini basi mimi inabidi tu nirudi kwetu, kwa sababu mimi nishasema siwezi kukaa naye tena. Yaani mpaka nimekuambia yamenifika hapa mume wangu, mimi tu ongea na mamako vizuri. Wewe najua hawezi kushindwa kukuelewa. Mwambie tu arudi kijijini akapumzike, baada ya muda atarudi tena huku. Lazima atakuelewa, lakini mimi kukaa na mamako siwezi tena.
Nitafikiria namna kufanya, kama ndio hilo liko sawa ataondoka, hamna shida. Yaani hawezi kuwa sababu ya kukosekana kwa furaha au amani kwenye nyumba, sawa? Wewe ni kipenzi changu bwana. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje kwanza? Umeshapika?
Nimepika.
Hapo sio msingi hapo. Mimi naomba kwanza nile. Alafu ndo nile.
Haya sawa.
Kande mazingira ya. Kande sahani hizo sahani mbili za kula na kula, sawa?
Sawa mume wangu.
Sasa huyu mama ngoja. Mama anamkulumia mke wangu mimi. Anarudi huyu. Au anarudi huyu. Huyu anarudi. Hawezi pumbavu sasa hivi hapa. Ndio maana shangaa leo ya tatu. Mambo hayaendi. Kumbe mama yangu anafanya mambo mengine ni wasipo. Anarudi. Anarudi. Tayari nije kula na kula eh? Mama.
Ndio mwanangu.
Mamangu.
Ndio mwanangu.
Bana nimekuita hapa nje. Dhumuni langu ni kuzungumza na wewe.
Ndio.
Mama yangu, kabla wewe ya kuja hapa, mimi na familia yangu, mke wangu. Sawa bwana, nilikuwa naishi naye vizuri kabisa, bila shida yoyote. Hatuna ugomvi wowote wala makelele. Lakini tangu ufike mama yangu nyumbani kwangu hapa imekuwa ni shida tupu. Sawa bwana, unampa hofu, muhaho mke wangu. Si unanielewa vizuri kwa makini hapo? Yaani wewe mama unalala mpaka saa 4. Mke wangu mimi ndo amke, aanze kudeki, apike chai, aje kuambia mama njoo ule, njoo tayari, njoo unywe chai. Mimi haya mambo nimeyachoka mimi kuyaona. Kwa hiyo mama yangu mzazi, nimekuja nikwambie kwamba jiandae uende kijijini. Nyumbani kwangu mimi sikutaki tena.
Mwanangu, nimekosea nini mwanangu? Nimefanya nini mimi baba mpaka unanifukuza kwenda kijijini mwanangu? Mimi kijijini sikutaka nifike sasa hivi mwenzio, nimechoka mimi kazi ya kulima. Nimechoka mwanangu, nisaidie, mimi nafanyaje?
Mama, mpaka sasa hivi najilaumu kwa nini nimekupa nafasi kuja mjini. Sio unanielewa vizuri mpaka hapo? Kwa sababu mimi wewe umekuwa kikwazo cha amani humu ndani kutoweka. Ndani humu kila siku ugomvi, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Mara umemwambia hivi, mara umemwambia hivi. Nimechoka.
Jamani, mimi mwenzenu kuzaa huku.
Nimeshamaliza hapo.
Mwanangu mimi naona unanikataa mimi.
Nimekosea nini mwanangu mimi? Mbona unanikataa mwenzio?
Ondoka.
Mimi ndo mama yako baba, mimi mama yako. Baba, naomba unisamehe mwanangu mimi. Nimechoka kwenda kijijini mimi, nimefanyaje? Mimi mama yako, hebu niangalie jamani. Mimi mama yako, naomba unisikilize. Mimi nimechoka kwenda kulima kijijini. Naomba unisamehe mwanangu, mimi nimechoka kwenda kukaa kijijini.
Naomba unisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nasema hivi. Nimeshaandaa ile gari la ng'ombe, sawa? Linaenda Kahama. Nishawapa shilingi 20,000. Utaenda utakubeba kwenye ile gari la ng'ombe kama kawaida. Ukifika Tabora pale Igunga utashuka utaenda nyumbani. Sitaki tena kukuona hapa nyumbani kwangu. Full stop. Na nakuletea begi yako sasa.
Baba mwanangu, mwanangu. Mwanangu mimi unanifukuza mimi hivi jamani.
Mama usiletee uchuro bwana.
Mimi ndo mwanao, ndo mama yako mimi.
Nakaa na shida kuwa na amani. Yaani mpaka sasa hivi na wiki ya ngapi sijapewa unyumba kwa sababu ya wewe vipi? Nani? Afande. Sasa sikiliza, hilo gari lenu mpaka sasa hivi linatoka saa ngapi hapa? Mama tayari mtimua hapa. Kwa hiyo wewe njoo mfuate stand hapa. Umpeleke, lakini mwangalieni ng'ombe usimkanyage tafadhali. Bado ni mama yangu. Haya.